Kwa majina naitwa Kichele Mnema, ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka pori la Akiba Rukwa Tipiti, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Nakumbuka siku ya Jumatatu ya tarehe 29 tulipewa taarifa kwamba kuna mnyama simba ameonekana katika maeneo ya kijiji cha Rwanjirwa. Baada ya hizo taarifa kufika ofisini, tukapewa hiyo taarifa, ikabidi tukimbie sisi askari kikosi cha mwitikio wa haraka kukimbia kuja huku kwa ajili ya kushughulikia hilo swala la huyo mnyama mharibifu. Tulivyofika tulifuatilia kushirikiana na wananchi, tukajaribu kufuatilia nyayo kwa sababu alizunguka vijiji vitatu kwa wakati mmoja. Tukaanza kuainisha zile nyayo kufuatilia kama ndo yeye. Hivyo tukabaini ni simba huyo huyo mmoja ndo anazunguka, na madhara tuliowakuta ni kwamba ameua ng'ombe watatu pamoja na punda watatu. Kwa hiyo tukawa tumetafuta namna ya kuzuia asiendelee kufanya uharibifu, kwa sababu wanyama wakishatoka nje inakuwa ni hatari zaidi pia kwenye uhai wa wananchi. Kwa hiyo tukabidi tuweze kumzuia kwa kuweza kumuua, kumuondoa katika makazi ya wananchi.
Kutokana na hali halisi iliyotokea, kuna madhara yoyote ambayo yametokea kwa binadamu au la?
Hapana, madhara kwa binadamu hakuna lilotokea, ila ni hiyo mifugo na hiyo taharuki aliyokuwa ameitengeneza kwa wananchi ambao wanakaa maeneo ya vijiji hivi. Ndio.
Na katika ufuatiliaji wenu mmegundua labda simba huyu alitokea wapi?
Katika kufuatilia hifadhi iliyoko karibu hapa ni hifadhi ya Ruaha, ila wanapanda kupitia bonde la Usangu. Kwa hiyo tunakisia, lakini hatuna hakika zaidi kama ametokea ukanda huo.
Na simba huyo ni wa jinsia gani?
Simba aliyepo hapa ni jinsia ya dume na ni kijana, sio mkubwa sana. Ni kijana lakini ni wa makamu ambaye tayari ameshafikia, nadhani manyoya ndo sasa ndo yanaanza kumtoka ya utu uzima.
Ambapo anakadiriwa kama ni simba wa umri gani hivi?
Anakadiriwa kati ya umri wa miaka 8 mpaka 9.
Okay. Na kwa kutokana na sasa na jambo ambalo limekwisha kutokea sasa hivi, kuna utaratibu ule wa watu ambao wanakuwa wamepata changamoto huenda ya kuharibiwa mazao yao au mifugo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninyi kama mamlaka mmejipanga vipi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu waliopata madhara au madhia ya simba huyu?
Mamlaka kama mamlaka huwa tunatoa kifuta jasho kwa wananchi wale ambao wanakuwa wamepata madhara hasa ya aidha mifugo kuuliwa au mazao, huwa kuna kifuta jasho huwa kinatolewa. Kwa hiyo baada ya hapo tumeshachukua majina yao wananchi wote na tumeshaingiza kwenye orodha kwa ajili ya kuwafanyia mchakato wa kuwalipa kifuta jasho kwenye hilo tatizo lilotokea.
Kwa kawaida inaweza kuchukua muda gani?
Haiwezi kuchukua ni ndani ya wiki mbili moja inaweza kuwa iko tayari. Wananchi ni kuchukua tahadhari ya kutosha pale pindi anapotokea mnyama hatarishi kama simba na wanyama wengine, watoe taarifa kwenye vyombo husika ili watu husika tuweze kufika kwa ajili ya kushughulikia hao wanyama waharibifu, kwa sababu wanaweza kupelekea madhara mpaka kupoteza uhai.
Mwenyekiti wa mtaa Itezi Mlimani, kata ya Nsalaga, jiji la Mbeya, mkoani Mbeya. Mtaani kwangu kulikuwa na tukio la simba kuwanyanyasa wananchi pamoja na mifugo. Kwanza ametuingizia hasara kukamata mifugo. Kakamata ng'ombe mmoja, punda watatu. Punda mmoja kaliwa nusu, wawili walikuwa ni wazima. Na baada ya hapo tukawa tunashirikiana na hao wenzetu wa TAWA kumtafuta siku ya kwanza, hatukuweza kufanikiwa. Siku ya pili napo hatukuweza kufanikiwa, ila siku ya pili kuamkia siku ya tatu ambayo ndio leo, Mwenyezi Mungu katujalia ndio tumeweza kufanikiwa kumnasa.
Okay, labda taharuki kwenye eneo lako ilikuwa ni kwa namna gani?
Taharuki ya wananchi. Wananchi walikuwa hawafanyi kazi yote, maana yake tulivyoona watu walivyokanyaga na kukamata kwa siku moja wanyama wanne, maana ilikuwa taharuki kubwa sana. Kila mwananchi alikuwa anajifungia ndani na watoto wengi tulikosa huduma kwenda mashambani. Kama unavyojua sisi ni wakulima, maana shughuli zetu tunazotegemea ni kilimo. Tulime, tulete mazao, tupate fedha ili iweze kutusaidia kwenye maisha. Ndani ya siku tatu tumeshinda bila kazi.
Okay, sasa kufuatia kudhibitiwa kwa simba huyu unadhani italeta tija gani kwenye eneo lako?
Kwa sasa amani ipo, maana wameona, wamejiridhisha kilichokuwa kinasumbua, wameshakiona kwamba sasa hakipo tena. Kwa hiyo mpaka sasa tumeacha wananchi wako na amani na wanaendelea kwa amani safi kabisa.
Naitwa Yona Samuel Mbalila, mwenyekiti wa kijiji Ilowelo. Mimi kwa ujumla nichukue nafasi kuwashukuru wale vijana ambao wameweza kumdhibiti huyu mnyama, lakini pia kwa wananchi bado tu tukae makini, kwa sababu hatuna uhakika kwamba ni huyu mmoja aidha yupo mwingine. Kwa hiyo ni kuwa makini sana, tusijisahau kwamba tayari tumeshamkamata huyu. Kwa hiyo Ndio tujiachie, hapana. Tuwe makini sana na pia tuendelee kuangalia mifugo yetu, kuitunza, kuangalia mara kwa mara, kwa sababu hatujui kwamba ni huyu aidha yupo mwingine.
Na kwa jina naitwa Severina Jimson Moto. Muwinda toka Jumangapa na siku 3 yuko hapa. Ila leo tumebahatisha kumkamata. Ila ametuulia mifugo minne. Kuna ng'ombe moja na punda 3. Yaani serikali yetu iko makini kutulinda sisi wananchi wa hapa Itezi Mlimani Kahoteli.
Jina naitwa Sadiki Simon Kila, ni mkazi wa Itezi Mlimani. Hapa sisi wananchi wa hapa tulipatwa na tatizo la simba. Simba aliyekuja hapa alikuja kutufanyia madhara yafuatayo: aliua ng'ombe wetu mmoja, punda watatu. Baada ya kuuawa au punda na ng'ombe, tukaita game, tukapiga simu kata kata ikatuletea magemu. Magemu ametusaidia, tukashindwa namna ku wafight wale simba. Raia wema wazuri wakatusaidia sasa, jani kama mmeshindwa hivyo basi nyie subirini, tutafanya jambo litakalo uwezekana. Na kweli wametusaidia, tumefanikisha kumuua huyo simba.
Naitwa Lucy Mengo, naishi mtaa wa Itezi Mlimani. Kwa kweli sisi hapa tulivamiwa na simba kutoka Jumatatu ilifika usiku, ila Jumanne ndio ilifanya madhara, ikaua ng'ombe moja, ikaua punda tatu. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuaishia wale wa magemu, ndio wametusaidia kwa kazi hiyo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunaipongeza, tunajua serikali ipo makini pamoja, ipo makini na sisi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali.